Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Beatus Andrea Vumilia, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa paroko wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Beatus Andrea Vumilia kuwa paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira imefanyika leo na askofu wa jimbo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka wa Bwana wa 2023. Tumpongeze. Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Alexander Richard Mapendo, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa wakili paroko wa familia ya Mungu iliyo katika parokia ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, nyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii ya kusimikwa kwa Padre Alexander Richard Mapendo kuwa wakili paroko wa parokia hii ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira imefanyika leo na askofu wa jimbo tarehe 19 Machi mwaka wa Bwana wa 2023. Tumpongeze. Kwa hiyo simama pale. Kwa hiyo hawa ndio walezi wenu. Walezi wenu. Huyu ni paroko wenu kuanzia tangu sasa kwa uhakika. Na msaidizi wake ni Padre Mapendo. Kwa hiyo ninawaomba muwapende, muwapokee, muwaombee, muwatunze, muwalee na pia kuwashauri na kuwapa ushirikiano hai. Sasa nyinyi mnafahamu wenyewe historia hapa. Mabarua ni mengi machafu mmenipelekea. Sasa nimewaondoa mapadi wote, nimewaleta wapya.
Hapa nimeleta wapya kabisa. Sasa ninamwambia tu kwa taarifa, yaani hawa ndio wa hapa sasa. Mkicheza tena hapa, yani tunaondoa kabisa, tunafunga parukia. Mkiendelea kuniandikia mabarua, nafunga parukia kabisa. Hawa ndio wenyewe wa kudumu hapa na ni mapadi wazuri sana, wamefanya kazi nzuri walikotoka. Sasa mupige makofi hivyo, alafu kesho mniandikie mabarua nawaambia nafunga hii parukia. Kwa hiyo mimi naamini ni vijana wazuri sana, wachapakazi. Wachapakazi wanampenda Yesu, wanampenda maendeleo ya kanisa yaende mbele. Muwapokee, mtembee pamoja nao. Hongereni sana mapadri. Hapa kuna maneno mengi mapadri. Mimi nawaambia tu ni msiri wa parukia hii. Sasa ni watoto wangu hapa nawaweka hapa, lazima niwaambie kuna maneno mengi hapa. Lakini msiogope, wawekeni yote, wekeni yote. Bila shaka pia sijui, naamini kwamba nao walipowaona hivi wameshakuwa wema, uchafu wote wameuacha, si ndio? Kwa hiyo sasa, lakini ikitokea msiogope, yawekeni yote katika altare takatifu, yawekeni yote katika hicho kikombe takatifu, na atashinda tu. Muyaweke yote katika sala. Hakuna parukia, ubaya wa parukia yoyote ambao utaweza kushinda sadaka ya Kalvari. Hakuna. Kwa hiyo nyinyi msiogope. Hii ni parukia nzuri sana na watu ninaamini karibu wote ni wazuri sana, ni maneno ya hapa na pale tu, lakini nafikiri walipowaona hivi tu kwa nyuso zenu wameshaacha yote na wamekuwa watu wapya. Kwa hiyo karibuni sana hapa.